Kwanza kabisa nianze kwa kutoa shukrani kubwa kwa Watanzania, mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans kwa mwitikio mkubwa ambao wameonyesha siku ya leo. Huu umati ambao umekuja leo, sina rekodi sawasawa, lakini naamini kabisa pengine hii ndio mechi ambayo ina attendance kubwa zaidi toka uwanja huu umeanza kutumika. Maana yake Watanzania, mashabiki na wanachama Young Africans walikuwa na shauku ya kushuhudia mchezo wa fainali ya kombe la CAF. Baada ya hapo tumecheza mchezo wa fainali. Mchezo wa fainali ni mechi mbili, home and away. Tumecheza mechi yetu ya nyumbani, tulikuwa tumejiandaa kwa dhati kabisa, tuliweka nguvu kubwa, tuliweka concentration yote hapa, lakini football imeamua, kwa maana tumepoteza mchezo huu kwa goli 2-1. Ilikuwa ni game tight sana. USM Alger wako na quality nzuri, umeona walikuwa na composure, walicheza walijaribu kutusumbua kwenye speed. Kocha wetu Nabi alipambana na yeye kwenye kufanya mabadiliko ya kikosi, rotation ilifanyika pale, wakaingiza watu wengine, tukaweza kumanage kufunga. Na ukishafunga goli, kwa mujibu wa football, unapofunga goli ndio dakika hatari zaidi ya wewe kuweza kuruhusu goli, na hiyo imetokea leo, sababu football tunasema ni science. Tumefunga goli ile, tunasema hamasa labda ilikuwa kubwa sana, mchezaji concentration ikapungua, wakaweza kutushambulia wakafunga goli lao la pili. Football imemalizika hapa, bao dakika 90 nyingine kule Algeria. Kama ambavyo wao waliweza kujiandaa vizuri wakapata matokeo mazuri dhidi ya mbele ya mashabiki wetu, na sisi pia tunaweza kujiandaa vizuri tukapata matokeo mazuri mbele ya mashabiki wao.
Ali, kwa namna ambavyo Young Africans imejiandaa kwenye mchezo huu wa fainali na kile ambacho kimetokea kwenye dakika 90, kuna uhusiano wote ama kile ambacho mlikiandaa hakijafanikiwa kukamilika kwa 100%?
Mafanikio ya maandalizi ni kupata ushindi. Ukiona hamjapata ushindi, maana yake kuna mahala mnatakiwa mka-improve kwenye uwanja wa mazoezi, kuna mahala mnatakiwa mka-improve kwenye maandalizi ya hiyo mechi. Sisi tumeondoka hapa na somo, tunakwenda kuimprove. Guys, nawakumbusha huu ni mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. A single mistake inaweza kugharimu. Kwa hiyo tunakwenda kuimprove, kuangalia wapi tunakwenda kuboresha zaidi, kwa sababu dakika 90 nyingine za kupambania ugenini. Tumekuwa na rekodi nzuri sana sana ugenini msimu huu. Na hilo naamini wachezaji wetu kama mlivyoona hapa wameondoka, vichwa haviko chini, vichwa viko juu, focus yao iko juu, wakiamini kabisa dakika 90 zinazofuata, dakika 90 ambazo sisi Yanga hatuna za kupoteza. Kwa hiyo tutakwenda kutoa chochote ambacho tuko nacho, na ninaamini kabisa inshallah tutarudi hapa na matokeo mazuri. Tuliondoka hapa mechi na Club Africain, wote mlikuwa muamini kama tunakwenda kupindua meza, tukarudi tukiwa washindi hapa. Tutaondoka tena hapa inshallah na usafiri wetu ambao tumepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutafika Algeria vichwa vikiwa juu na tutarudi hapa tukiwa washindi inshallah.
Majukwaa yameitika kwenye mchezo wa fainali, uwanja umejaa. Kwa kiasi gani mnajivunia kushuhudia nyomi la mashabiki wa Young Africans kiasi hichi, japokuwa pia matokeo hayajakuwa upande wenu?
Hii klabu ya Yanga ina zaidi ya miaka 80. Kwa miaka yote hiyo hatukuwahi kucheza mchezo wa fainali wa kombe la CAF. Kwa hiyo leo Watanzania ambao walijaliwa afya njema, wakajaliwa nguvu, waliitikia kwa wingi. Ni mashuhuda hapa, watu wameanza kuingia majira ya saa 6, kuna changamoto kidogo ya kuingia, kila waliingia kwa wingi, kulikuwa pana watu wengi pia nje wakati mechi imeanza. Maana kila Mtanzania, kila mshabiki, kila mwanachama wa Yanga alikuwa na shauku ya kutaka kuwa kwenye historia ya kuona mchezo wa fainali. Tumeushuhudia mchezo huu, tunasema alhamdulillah, lakini matokeo hayakuwa mazuri upande wetu. Tunaondoka hapa tukiwa na historia kubwa kwamba tumecheza hatua ya fainali. Hakuna timu nyingine ya Tanzania imecheza hatua hii kwa kombe la shirikisho la CAF kutoka mabadiliko yaliyofanyika mwaka 2004. Maana yake tunaondoka tukiwa washindi hapa, tukiwa tuna nguvu kubwa ya historia ambayo tumeiweka. Lakini bado dakika 90 zimebakia ndugu yangu. Tunasafiri na tunaondoka na mashabiki wetu pia kwenye ndege yetu. Maana yake hawa watakwenda kuwawakilisha hao ambao wamebaki, na ninaamini kabisa kama tuliperform vizuri ugenini, bado nafasi ipo ya sisi perform ugenini. Tulifunga goli 2 tukiwa South Africa, why tushindwe kufunga goli 2 tukiwa Algeria? Inawezekana kabisa. Mimi ninavyoiona Yanga, ninavyoamini wachezaji wangu, naona kabisa hii mechi bado ipo kwenye mzani wa sisi